Wa kanisa kwa mchungaji. Na nilizungumza mambo mengi nikasema wakati mwingine lazima tuwe makini, hasa wahasibu wa kanisa, kwa sababu somo limekwisha kuombewa. Naomba nijitambulishe kwa wale ambao hawanifahamu, lakini sidhani kama kuna mtu anifahamu. Naitwa Mchungaji Diana Elo Mafulu. Nimshukuru Mungu kwa sababu somo limekwisha kuombewa na mimi nimesimama hapa. Jana tuliishia katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho 9:10 mpaka 14. Nilisema ikiwa sisi, Biblia inasema ikiwa sisi tunawapandia nyinyi vitu vya rohoni, je, si neno kubwa tukivuna vya mwilini? Ina maana kutoka kwenu. Ndio nikazungumzia hapo na ndio ilikuwa mstari wetu wa mwisho. Lakini leo namalizia kipengele hiyo nukuu ya jana ili niingie nukuu nyingine ya leo, ya kwamba katika kitabu cha Wafilipi 4 na mstari wa 14 mpaka 16 Biblia inasema, lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Paulo anawaendelea kuwasifu watu wa Filipi jinsi walivyoshiriki katika shughuli ya kumtegemeza Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Jana niligusia nikasema lazima viongozi wa kanisa wakae vizuri na mchungaji na wahasibu wa kanisa. Nilisema mnaweza mchungaji akaathiri mfumo wa pesa ambazo hazikuwa zake, na pale ikatokea ugomvi kati ya mhasibu na mchungaji kwamba mchungaji anakula hela kila siku, mchungaji anakuja kunitaka hela kila siku. Sasa unaona nilitunza 50,000 hazipo. Ni kwa sababu hamkuweka utaratibu mzuri wa kumwezesha huyu baba asije kuwaomba hiyo pesa ambayo haikuwa kwenye hayo matumizi. Ndio maana unaona baba wakati mwingine atakuja kukuomba, nadhani alale na njaa siku tatu na pesa ipo. Labda mlichanga pesa ya kitu fulani. Sasa ndio hapa mhasibu lazima aelewe kwamba kwa nini ananiomba. Mhasibu apate jicho la peke yake na moyo mkubwa. Unajua katibu anatunza pesa nyingi, atakuwa na moyo mkubwa, sio karoho kadogo. Kwamba atakuja sasa na hizi tumechanga, labda tunataka kuanzisha mradi wetu hapa, mchungaji amekuja kuziomba. Sasa mimi naacha na wasibu wao, na wao utatoa hesabu siku hii kama ulivyoacha uhasibu. Kwa hiyo mhasibu wa kanisa lazima mkae vizuri na mchungaji wenu. Lazima uwe na moyo mkubwa. Jambo la kwanza, wewe mwenyewe ndio unajua kwamba mapato haya ninayoyahesabu mimi, sadaka hii 5,000 inamtosha mchungaji. Wewe ndio ungekuwa wa kwanza kuinuka na kuzungumza na viongozi, kwa sababu unahusika na kisonzo cha sadaka. Lakini mhasibu anahusika na kisonzo cha sadaka, yani alafu anaridhika akipata 5,000 mchungaji 7,000, hana mpango. Mungu atusaidie sana. Hiyo inakuwa sio roho nzuri sana. Kwa sababu nilisema hivi, washirika hawajui. Washirika tunainuka 30. Hapo ana 200 200 mkononi. Anayejua upungufu ni mhasibu wa kanisa. Ndio anayejua mapato ya wiki nzima tumekusanya shilingi 10,000 mpaka tutakapogawana zinabaki shilingi 5,000. 5,000 inamtosha mchungaji. Sasa ukiona mhasibu hana roho ya kuinuka na kuwashawishi viongozi wenzake kwamba tufanye hivi kwa ajili ya baba, si ndio mhasibu wa kanisa? Lazima muwe na moyo kusema jamani, Jumapili iliyopita tulikusanya shilingi 5,000 kwa ajili ya baba yetu, haimtoshi. Ninaomba tuchange pesa kwa ajili ya kuwezesha nyumba ya mtumishi wa Mungu. Siku moja mtatoa hesabu nyinyi mawasibu wa kanisa, kwa sababu mmewekwa pale kwenye kile kisonzo, Ndio maana Yesu alisimama mwenyewe. Kuna kitu kumbe tunataka kujifunza kwa Yesu. Sio kwamba Yesu alitaka kujua tu ni wangapi wanatoa nyingi. Shida ilikuwepo kwa mhasibu. Tunasemaga tu Yesu alitaka kuonyesha ya kwamba watu wanatoa yaliyo ya ziada katika mifuko yao na kuangalia yule mama mjane. Aliona na shida ipo kwa mhasibu. Si Yesu alikuwa binadamu? Alikuwa anahitaji kununua ile divai safi atembee nayo. Mnaona Wayahudi wanatembeaga na kiriba kipo hapa na mkate, yani kile kiriba wanatembeaga kipo hapa kwenye ubavu, kama ukiwachunguza vizuri, kinamsaidia kwenda mwendo mrefu hata siku ngapi. Akiona kiu tu anafanya hivi, anarudisha, hata kama yuko vitani atakimbia, kipo hapa.
Sasa ni kazi ya mhasibu kuangalia hii pesa itamtosha baba kununua divai nzuri na ya kumtosha siku ngapi. Lakini mhasibu kama hana jicho la kuona, basi Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mchungaji akiwa anamwendea mhasibu, sasa kila siku anakuja kwangu kuhusu pesa. Yaani mimi nimeshachoka kabisa. Naona bora nijiuzuru niache. Wachukue tu wenyewe wao wanazila huko huko. Bado sio roho ya kimungu ambao sisi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mpo vizuri wa mahasimu, hasibu mmoja wa kwangu yuko mmoja namuona. Mmoja tu namuona hapa. Sasa nitakuwa kama namhubiria, sikuhubirii peke yako. Na wahubiria wote watakaochaguliwa kuwa mahawasibu. Sijui nasemaje Kiswahili kizuri. Kuwa mhasibu wa kanisa lako la kule unakotoka. Lazima mkae vizuri nyinyi na mchungaji na kuwahamasisha hawa viongozi kumsaidia huyu baba kutuliza ufahamu wake. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninavuka katika hicho kipengele kwa sababu tuliongea mengi. Ninaingia kipengele cha B ambacho kinasema kutunza familia na mke wa mchungaji. Kipengele cha B kinasema kutunza familia na mke wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi huwa nawaangalia tu. Mimi nafanya hiki kwa ajili ya baba. Hakuna mtu anasema nafanya hiki kwa ajili ya mama, ni mara moja sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nadhani huyo baba bila huyu mama kumvuruga na kumkoroga, angesimama kwa ujasiri akapiga injili, upako ukashuka, bila huyu mama kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tukae vizuri pia, hili tunaenda kulizungumza vizuri kabisa ili viongozi tunapotoka hapa tujue. Mimi sijipigii debe wala mimi sihitaji kitu. Bwana Yesu asifiwe. Msiseme mimi najipigia debe. Sikilizeni kwanza mafundisho, anasema hivi. Mke wa mchungaji ni mtu muhimu sana katika kanisa. Mke wa mchungaji ndiyo anayeimarisha wake wa wachungaji kiroho na kimwili. Mke wa mchungaji ndio anamuimarisha mchungaji. Mchungaji anaposimama katika mimbari yuko vizuri kiakili, hajavurugwa, yuko vizuri kimavazi. Yaani amefuliwa nguo zimetengenezwa, zimeandaliwa, anasimama vizuri, amekunywa chai, ameshiba. Sisi tunakuja kupokea upako wa baba tu, lakini yuko mtu nyuma yake ambaye amemfanya akasimama. Lakini kama huyu mama yuko vibaya, amemvuruga huyo baba, usidhani kama atakuja kusimama hapa na kuendesha kanisa. Kwa hiyo ni mtu wa kuangaliwa sana huyo mke wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilisema hivi, watokee wa mama wenye kumbeba huyu mwanamke. Mnanielewa watu tulioko hata nje, ya kwamba hivi huduma ya mama mchungaji asipokuwa na hali nzuri kiroho na kimwili, anaweza akavuruga na kumwathiri mchungaji na kusababisha kanisa kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi tumewasema wake wa wachungaji? Hey, mke wa mchungaji fulani, nakwambia yuko moja mbili tatu. Ulisimama vipi wewe kama kiongozi kumsaidia huyu mama? Kwanza msaidie awe na hali nzuri kiroho. Kuna mama wachungaji hawawezi kuongea, wengine ni wapole kupitiliza, wengine ndio wakali kama mimi. Mimi sio mpole. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ni fire.
Yes.
Haya.
Mimi ni fire. Bwana Yesu asifiwe. Mjenge mazingira ya huyu mama kujiamini, kusimama na kufundisha wamama wachungaji wadogo wadogo huku nyuma. Kuna wamama wachungaji vijana wanahitaji kujengwa na huyu mama. Msaidie huyu mama kiroho, na yeye anahitaji kupelekwa kwenye maombi. Msaidie na kimwili. Wenzetu makanisa yaliyoendelea wanagawana, wanasema mimi leo mama mchungaji anaenda kusuka, ni mimi nampeleka. Mwingine anasema mimi leo nataka mama mchungaji nimvalishe nguo, nataka Jumapili asimame na nguo yangu. Lakini hapa tunakuja kwa kupokea upako wa baba, tunasahau kwamba nyuma yuko mtu ambaye anamfanya huyu baba asimame. Liko jeshi nyuma, komando anapotangulia mbele, basi ujue nyuma liko jeshi. Sasa ni jeshi likiwa halina silaha ya kiroho wala ya kimwili, unadhani nini kinatokea? Litamlinda huyu aliyeko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kama Biblia inavyosema mwanamke atamlinda mume wake, basi ujue na huyu mwanamke anahitaji kumlinda mchungaji kwa maeneo yote. Anahitaji kumlinda kiroho na kimwili. Sasa mama mchungaji ana njaa, atamlinda mume wake kimwili? Kama sio kwenda kusababisha mchungaji kwenda kupata mwenye nazo huko akamwambia unaonaje twende huko. Na kiroho cha mchungaji ndio kimevurugika kwa sababu mwanamke amemvuruga. Kuna wanawake wanavuruga wachungaji.
Hawezi kukubali akakaa siku 5 hajapaka mafuta, atamvuruga. Na ibilisi ujue yuko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama viongozi lazima tujue namna ya kuwapeleka wake za wachungaji kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na umuhimu wa mke wa mchungaji, makanisa mengi hayapati, yani hatoi kipaumbele kwa mtu kama huyu. Labda kwa pengine yeye mama mchungaji hajasoma masomo ya theology, hajasoma hata masomo ya ABC ya kawaida huku, ya elimu za shule za msingi. Mama mchungaji hakupita. Tunamwangaliaje ama ndio tunabaki kumsodoa, hey, mke wa fulani hajasoma, kwanza hajui hata kuhubiri. Si ndio tunasemaga hivi? Umemsaidia vipi wewe kama labda yupo kanisani kwako? Huyu mama hajui kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nimshukuru Mungu hata na sisi wengine tulipata neema. Na mimi mwaka kesho naenda kuanza master na degree hapa. Mwaka huu, yes, leo ni Januari. Mwaka huu naanza master. Kwani mshukuru Mungu tu, hata na mimi baba yangu alinishika mkono, huenda nisingekuwa hapa. Kwa hiyo wanawake tunawataka wake wa wachungaji wasome masomo ya theology. Unaposimama kufundisha, usifundishe mawazo ya kwako. Fundisha neno la Mungu, ulidadavue, tulielewe, tujue kabisa hakika tumepata mama mchungaji. Leo hii mchungaji akifariki kwenye kanisa, kanisa linasambaratika ama linateua mtu mwingine kusimama. Na hili hali huyu mama walisota na mume wake, waliwekeza wakawekeza, ndipo washirika watakuja kwa support, lakini hapo wamewekeza vya kutosha. Leo mama mchungaji anatolewa madhabahuni. Na ndio maana makanisa ya CPRC marufuku. Akitoka mchungaji atasimama mama, na ndio maana mnaposimikwa wanasimikwa na wasaidizi wenu. Hatuna udikteta wa hivyo sisi wa kuwakandamiza hawa mama. Tunajua maumivu wanaopitia. Huduma inapokuwa changa, baba anahangaika huku mama anahangaika, mradi wapate hata kiti cha kukalia. Sio yale makanisa ambayo tunainua mzee kiongozi ndio ashike madaraka. Na huyu mama si alifiwa, kwa hiyo akitaka kuolewa atoke kabisa, atoke. Tuwasapoti wa mama wachungaji. Mhudumie mama mchungaji wako. Nunua nguo, mpeleke saluni, mwambie mama unapaka mafuta gani? Kwani unadhani mama mchungaji hawezi kukutamkia baraka? Unadhani mama mchungaji hawezi kuomba na wewe? Vile vile upako alionaye mume wake na yeye upo. Wao ni mwili mmoja. Hauwezekani upako ukawa huku huku haupo. Labda huyu mama basi awe amejichanganya mwenyewe ama hakuitwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji kusomeshwa. Mpeleke, zipo zile QT. Si nimepatia eh? Mpeleke kama hajasoma shule za msingi, mpeleke akasome QT, elimu ya watu wazima, mpeleke akasome. Mwambie mama nakulipia ada ya mwaka, soma. Huo unasimama na kutusomea hapa. Kuna mama chungaji hajui kusoma, hata kuandika. Mmoja alikuwa ananiambia nafanyaje sasa mama? Nikamwambia jitahidi uwe unaandika. Nishawahi kuomba na mdada mmoja Dar es Salaam, alikuwa anajua kabisa kusoma hata A E I O U. Tulisimama kwenye maombi na alikuwa ni mke wa mwalimu wa kwaya, anaimba mpaka utadhani kile kinanda kinapigwa. Lakini alikuwa hajui kusoma na alikuwa analia kweli. Lakini alipokaza bidii, Mungu alimfungua dada, alijua kusoma na kuandika. Kwa hiyo inawezekana nyinyi viongozi kujua hali ya mama mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue kabisa mafanikio ya mchungaji yanasimama pamoja na mke wake. Lakini niwashukuru mimi watoto wetu wa hapa. Huwa wakisema baba lazima wanasema na mama. Na kuna makanisa kandamizi yanayosema baba, tunasimama na baba na huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu kimoja cha Mwanzo 2 na mstari wa 18. Ambapo anasema Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si nimesoma tu hapo inatosha, sababu ya muda na hitaji kutembea tembea na hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kifupi kinasema maombi na elimu kwa mke wa mchungaji. Kichwa kidogo kwa kile kichwa kikubwa, wajibu wa kanisa kwa mchungaji. Maombi na elimu kwa mke wa mchungaji. Kwa kuwa ni mshauri na mlezi wa kanisa, mke wa mchungaji anapaswa atunzwe kwa maombi na elimu ya kiulimwengu na elimu ya neno la Mungu, yani theology, masomo ya uongozi na ushauri, ili aweze kutoa huduma nzuri kwa makundi anayoyalea kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wachungaji walitoa hizi notes, naona watakuwa nazo. Nipo notes ya 8 mimi. Lazima kanisa litoe kipaumbele kumwombea huyu mama mchungaji ili asije akaathiri huduma. Huyu mama akiathiri huduma, huduma haitatulia. Jamani, wengine si tuna ushahidi wa macho kabisa. Mwanamke akiamua kuharibu huduma, unadhani huduma mpaka kuja kutulia inachukua